Zito.
Uko aje?
Inakuaje?
Uko sawa?
Ni kuingia ingia makejani.
Mahali safi. Sasa mrembo. Aki huyu kijana na wasichana anawachana. Yaani mistari lakini si anawaleta sana. Haya. Naona faa nikuwe msanii kama nani. Naweza omoka kesho. Na msanii umemaliza shughuli? Haya. Haki kazi imekuwa ngumu. Ah, msanii.
Ah, unasemaje?
Uko sawa?
Kabisa, mimi niko fiti.
Wah! Hata mimi niko sawa.
Nadai aje?
Ah, sina story.
Tuache basi tuingie makejani.
Ah, sawa sawa, haina mambo.
Baadaye.
Baadaye. Haki huyu kijana na wasichana anawachana. Ah! Tena sana. Yaani haogopi hata ukimwi. Okay. Ah, Mata. Sasa si kwa ubaya. Niko na kitu inaniwaza, ningeomba tu nikusaidie. Unajua ni vizuri kusaidiana sisi kama unajua yeye ni kama sister yangu, wewe ni kama tata yangu. Sasa ni vizuri tu nikusaidie usikuje ukaumia, si ndio? Ni si vizuri kuona mtu akiingia kwa simu. Nilikuwa nasema, si wewe ndio girlfriend ya huyu kijana? Huyu kijana anakaa Mwarabu Mwarabu hivi. Sasa Mata, mnajua wewe ni kama sister yangu.
Mhm.
Haki huyu boyfriend yako.
Amefanya?
Haki si afanye vizuri.
Eh.
Analeta, anatoa.
Analeta nini?
Analeta, anatoa. Mimi naona wewe ni kama uko hali hatari.
Aha.
Asubuhi alileta msichana, akarudi akatoa mwingine.
Mhm.
Sasa hivi vile tunasema hivi.
Mm.
Ameleta wangapi? Wawili. Sasa wewe unaingia hapa ni wa tatu. What?
Kwa hivyo
Si nilikuwa najaribu kukusaidia Mata Mwangala. Unisi vizuri unajua hizi vitu.
mi ndo nilimwambia anapenda threesome, sawa?
Mayo, mayo. Babo minto e. Eti unapenda nini? Threesome. Mungu anakuona. Mungu anakuona.